Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno andika subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kukufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zinaendelea ku make headline ni juu ya kauli ambayo ameitoa bwana mkubwa Haji Sunday Manara, msemaji wa zamani wa Young African, kusema ya kwamba yeye na Zailisa mpaka muda huu tokea isambaye kwa mitandao ya kijamii kuwa wana mahusiano hawajawahi kufanya tendo la ndoa mpaka pale ambapo watakapooana. Kiukweli kauli hii imetrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wengi kusema ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Haji Sunday Manara sasa kama vile ametupiga na kitu kizito hivi, kwa sababu sio kitu cha kweli, kwa sababu mapenzi ambayo yamedumu kwa muda mrefu sana hivi sasa, takriban miezi miwili sasa inaendea miezi mitatu, kukaa naye tu hivi hivi bila kufanya tendo la ndoa huenda ikawa labda ni sahihi. Lakini kwa yeye mwenyewe bwana mkubwa Haji Sunday Manara alithibitisha hayo baada ya kusema yeye ni mtu wa dini sana na anaamini sana katika dini, kwa hiyo kuzini ni kitu ambacho hapendi. Kwa hiyo ili aweze kuishi vizuri na mwanamke katika swala zima la kushare mwili naye lazima wafunge ndoa. Kwa hiyo hata maisha ambayo anaishi yeye na Zailisa hivi sasa ni maisha ambayo kama vile mtu na kaka yake vile, kwa sababu hawajawahi kushiriki tendo la ndoa hata siku moja, na ndio maana alikuwa anamuita Zailisa kuwa ni dada yake. Ni kitu ambacho kina trend sana sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba bwana mkubwa Haji Sunday Manara alikuwa na wanawake wawili ambao alikuwa anaishi nao kwa pamoja, walikuwa wameingia kwenye mizozo mikubwa sana mpaka kufikia hatua ya kwamba kuachana nao wanawake wote hao mpaka kuja kukutana na mwanadada Zailisa. Kwa hiyo kitu ambacho ameendelea kuthibitisha ni kwamba hata wale ambao alikuwa nao mwanzo hakuwahi kufanya nao mapenzi mpaka pale ambapo walipofunga ndoa. Anaheshimu sana na kuthamini mienendo ya dini, especially dini yake ya Kiislamu, na kusema ya kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuzini mpaka pale ambapo alipooa wale wanawake ambao alikuwa nao. Kwa hiyo yeye anapenda sana kuenenda mienendo ya dini, na kikubwa zaidi ni miezi ambayo anaendea miezi ya funga. Kwa upande wao Waislamu imebaki kama miezi miwili hivi mitatu ili waingie kwenye funga. Huenda sasa labda wakaukaribisha mwezi mzuri, amini mwezi wa kufunga vizuri mpaka pale ambapo atakapofungulia, inshallah huenda akafunga ndoa na bibie Zailisa, na ndipo hapo ambapo mengine yataendelea. Lakini haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kusema ya kwamba yeye bwana mkubwa Haji Sunday Manara na Zailisa kuwa ni mtu na mpenzi wake, lakini hawawezi kushiriki tendo la ndoa mpaka pale ambapo wataoana, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii hivi sasa, na watu wengi wamekuwa wakizungumza maneno mbalimbali juu ya hii kauli ambayo inaendelea hivi sasa, huku mashabiki wakimuunga mkono Haji Sunday Manara. Huenda ikawa ni kweli, kwa sababu hata umri wa bwana mkubwa Haji Sunday Manara sio umri wa kufanya fanya sana hivyo vitu, lakini baadhi ya mashabiki wengine wamesema kwamba sio kweli bana, Zailisa bado ana umri mdogo sana na bado ana matamanio ya kimwili, kwa hiyo ni ngumu sana kukaa na mpenzi kwa muda huo kusema kwamba wasishiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ukweli halisi lakini wanaojua wao wenyewe na Mungu wao kwa hiki ambacho wamekizungumza kwa mitandao ya kijamii. Sisi kama mashabiki ambao tunafuatilia maisha yao tunakuwa tu ni watu wa kuwasikiliza venye ambavyo wao watakavyozungumza. Kile ambacho wanazungumza wao basi tutakiunga mkono ambacho tunaona ni sahihi, lakini kile ambacho watazungumza ambacho tutakiona sio sahihi basi tutakiweka kwa mitandao ya kijamii kama hivi, tushirikiane kwa pamoja ili kuona hiki ambacho wanakizungumza kuwa ni cha kweli au la. Lakini tutakapoona kwamba mambo yamezidi unga basi tunaacha, wao wenyewe ndio wanajua mahusiano yao. Lakini bwana mkubwa Haji Sunday Manara amethibitisha dhahiri ya kwamba yeye na Zailisa hawajawahi kushiriki tendo la ndoa tokea wameanza mahusiano mpaka muda huu wanasubiri ndoa bwana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wetu Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara kusema kwamba hajashiriki ndoa, ameni tendo la ndoa na mwanadada Zailisa tokea wamekuwa pamoja mpaka pale ambapo watakapofunga ndoa baina ya wawili hawa, na imebaki kama miezi miwili hivi mitatu mbeleni kuja kuingia kwenye fungo mpaka kumaliza mfungo huo wa Ramadhani ndio waweze kuoana. Unadhani kwamba wanaweza kweli kukaa kuvumiliana kwa muda wote huo bila kushiriki tendo la ndoa? Kwa hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Mwanzo mpaka hapo ambapo tumefikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako. Tunaomba uendelee kusalia Nasi kwa sababu hii ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zita trend hapa hapa Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno na subscribe, vile vile notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapokuwa tunaziposti hapa hapa Biomedia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Ciao.